Yes, mama mkwe. Oh, unatafuta msichana wako? Ah, ah. Eh, ameenda kuona bosi. Eh, bosi wake wa kazi. Eh, najua leo ni Sunday lakini sasa imebidi aende muone kidogo. Oh, unajua Sunday haendangi kazi na sijui nitakwambia aje. Unajua sisi huku kwetu tuko na furaha tu. Unajua venye bibi yangu alikuwa anatafuta kazi, kuna huyo bosi sasa mwenye ni bosi wake alimwambia alale na yeye ndiye ampee kazi. Eh, bosi alimwambia kama anataka kazi alale na yeye. Ya. Sasa katika hiyo muktadha ndio sasa akapatanga hiyo kazi. Ilibidi sasa, unajua tukuwa na otherwise, ilibidi tu aende amchangamkie 1 2 3 mara moja hivyo, alafu akaandikwa kazi. Sasa venye leo ni Sunday, nikamwambia basi kama anaweza rudi huko ndio bosi pia muongeze madaraka. Eh, mi nilikuwa nataka aongezewe madaraka kwa hiyo kampuni yao. Eh, sasa ndio nikamwambia arudi aone bosi tena waongee 1 2 3. Si unajua tu ni mambo ya haraka haraka tu amalizane na yeye alafu pia aongeze cheo. Ah, ah, mama mkwe, mimi sina shida, mimi sina shida. Eh, unajua hata tangu wapate hiyo kazi at least kwa nyumba tunakula nyama, kuku. So unaona maisha si mbaya. Eh, so mimi nataka tu aende huko, hata nataka next month aende aishi tu na huyo bosi. Oh, nini sijui kama bibi yake huyo bosi yuko. But sasa kama ni kitu tu itabidi aende aishi huko, ndio sasa ule bosi akuwe bosi, alafu bibi yangu akuwe assistant boss. So unaona sasa, eh, hata mimi hapo sasa, unajua akiwa assistant naweza ajiriwa hapo nikapata kazi hata kama ni ya watchman. Ah, no, mimi sasa sitataka ni nini tulale na yeye. Hapana, hiyo mimi sitakubali. Eh, mimi sitaki kabisa kabisa. Si unajua ni mwanaume. Eh, anaweza nitendea hujuma, so sitaki hiyo. In case ama nitake mimi, nitatuma tu bibi yangu amalizane na yeye. Sawa, wacha akirudi nitamwambia ulikuwa unamtafuta kwa simu. Haya, salimiana. Haya, kwa heri mama mkwe. Alright.